Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Very best on the beat, miracle on the mic, Lina Janet.
Best.
Aya, naona kama Mungu amekasirika, maana mimi sielewi kila tukiamka majanga lofa mimi sielewi.
Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na leo nimetembelea kwenye WTM CEPAC Kavimvira ambapo kunapatikana wahanga wa mafuriko, na wahanga hao wa mafuriko wanaona leo watasaidiwa na shirika ambalo liko Australia wanaitwa Biaka. Walijiunga ili kusaidia wahanga wa mafuriko, na wahanga hao ambao watapata msaada wao kidogo ambao wamepata ni wahanga ambao wanapatikana hapa kwenye WTM CEPAC Kavimvira, WTM CEPAC Kasenga na Kudombo Sko Mulongwe na ku Fondation Bitakwira hapo hapo Mulongwe. Watu hao wote ni watu ambao walisajiliwa ili kupata msaada kupitia ilo shirika la Biaka walioungana na Asime. Kwa hiyo ungana nami zaidi utapata kujua wahanga hao wa mafuriko walipata nini na aidha walifaidi nini kupitia ilo shirika la Biaka na Asime.
Jambo kwa wote. Ndiyo, mie naitwa Espoir Sumaili Salomo, ni mwanamemba wa kundi ya Les Amis en Commun Asime.
Sawa, gisi mnaniona hapa, mie jina langu naitwa Willy Panzu, wengine wanajua jina ya Papi, ndio wananitaka. Bo, niko hapa kwa niaba ya biana wenye biko Australia. Biko na umoja wao unaitwa Biaka. Hiyo Biaka ni biana wa Kifulero. Biko kule Australia ndio walipata msaada kidogo, bakuya wasaidie bazazi yetu hapo vile walipatiwa na shida ya mafuriko.
Jinsi nilivyokuambia, shirika la Biaka na Asime limejitolea msaada kidogo, na hivi nataka kumuoji muhanga wa mafuriko ambaye anapatikana hapa kuite Msepake Kavimvira. Jambo kaka.
Jambo sana.
Kaka, jina lako nani?
Naitwa kwa jina la Masenge Thierry Nicolas.
Kaka, uko kabila gani?
Mimi niko Mfulero Mwamba.
Uko Mfulero Mwamba.
Ndio.
Na kwa hii msaada walikupatia nini?
Bana nipatia 18,000 francs congolais, mo equivalent ya $10.
Ni makuta tu.
Ni makuta ndio.
Na hapo walikupatia msaada unaweza bambia nini?
Nasema asante sana kwanza ku service ya kwanza kwa Biaka. Et de deux, nasema tena merci infiniment ku jeunesse donc oui, Asime. Na kwa kuona gisi na kia kuturendre visite chez ba sinistré, tunasema asante na baendelee na Mungu aendelee kubabariki.
Na part hii msaada hapa ku centre ya kuite Msepake Kavimvira mnaisha jua ndio unashimamia bahanga hapa Kavimvira.
Bo kweli kwa mwanzo tulipata kwa misaada kidogo kidogo me lakini haikutosheka me maisha tuko naishi haiko maisha mzuri. Unajua mtu alikuwa na nyumba yake anapoteza nyumba, anaanza lala masomo, haiko maisha mzuri. Unalala chini na kukula na condition ya COVID-19 na kia tuma kukula kupata hata ile pato ya kukula, makazi zilikuwa bloqué, hakuna gisi tunaweza ishi maisha mzuri. Maisha ni tuko nayo iko précaire, na ndio maana tunasema asante sana kwa kuona gisi hawa ndugu yetu walikia kutuona na waendelee kukuwa na kia kutuangalia.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia bado tungali kuite Msepake, tunahojiana na wahanga ambao wamepata msaada huu kidogo kwenye shirika la Biaka na Asime. Mama jambo.
Jambo, naitwa kwa jina la Marie Jose Faraja.
Mama, jina lako nani? Na wewe ulibomokewa na nyumba?
Nilibomokewa na nyumba.
Na hii msaada bako na wapatia ngapi?
Huyu msaada wanatupatia ni $10.
$10. Barabambia ni za nini?
Ni zenye wanatusaidia nazo
Za kuwasaidia siku mbili tatu.
za kutusaidia hizi siku mbili tatu.
Sawa sawa. Na uko kabila gani?
Mimi niko mbangu bangu, mtu wa Manyema.
Manake abakubagua bafulero wala babangu waliwapatia tu bamwe bote.
Abakuchagua wala abakubagua walitupatia sie bote.
Unawaambia nini abe waliwapatia hii msaada?
Kwanza tunashukuru kwa ujio wenu na tunawaambia aksanti sana kwa kutusaidia kwa huyu msaada, na basi kosi kutufuatilia tena.
Asante.
Nimesahau. Na sisi tunashukuru. Basi achi tu hapa na sio sie tu, tuko wengi na wengine wangineo. Tunatoa aksanti sana kwenye kulitoka hii kiloko. Mungu amsaidie baongezeke. Njoo.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia, shirika la Biaka na Asime wamefanya msaada kidogo kuite Msepake Kavimvira, na hivi hapa tuko kuite Msepake Kasenga, na tutazidi kuhojiana na watu mbalimbali, na huyu hapa ni muhanga wa mafuriko ambao anashimamia wasinistre wote hapa kuite Msepake Kasenga. Tunaweza kuhojiana naye mawili matatu. Jambo papa,
Jambo sana dada,
jinako nani?
ninaitwa kwa majina yafuatayo: Tondo Sairiza Espoir, président des collectifs des sinistrés d'Uvira, na en particulier nasimamia cité ya EP Kasenga 8e CEPAC.
Na hapa naona deja pako activité, unatuambia kwa activité gani hapa?
Ndiyo, nashukuru kunipatia neno, kunipozea question hapa. Kuka activité ya distribution yenye iko organisée na des associations, en tout cas c'est à féliciter. Kuko Biaka, kuko na association Asim zimekuja kuassister kwa distribution kidogo ya ménage fulani fulani ma différents sites, notamment site ya 8e CEPAC Kavimvira, site ya 8e CEPAC Kasenga, Fondation Bitakwira na site ya Don Bosco. Njo msaada walikuja kupatia wasinistrés wadogo hapa ku 8e CEPAC Kasenga.
Sasa kwa upande wako unaweza kuambia nini hii association Asime na Biaka ambayo iko huko Australia, unaweza kuambia nini?
En tout cas ninawa féliciter davantage, waendelee na roho kama hii, roho nzuri ya kusaidia wengine na kutumika ku kadri ya développement juu ya wasinistrés na watu wengine, na ninawahimiza sana wasichoke mpaka kwa hii aide, waende au-delà, waende au-delà. Wasinistrés wangana magumu mengi, waendelee kuwatetea, kufanya plaidoyer pour que davantage waendelee kuassister wasinistrés.
Nilisikia basinistre hapa kuite Msepa Kasenga mko na shida ya mai, eske problème ya mai ishakuwa résoudre?
Ndiyo, tunashukuru kwa kweli, tulikuwa na ile problème ya maji, lakini tulishukuru shirika Oxfam aliintervenir kwa kutia ma dispositif za mai hapa. Tuko déjà na mai yenye inasaidia, lakini ngali kidogo. Tunaanza lomba kwingine wafadhili wa renforcer kwa kueneza nombre de ménages. Nous comptons plus de 687 ménages hapa ku site 8e CEPAC Kasenga. Donc avec hii mai ingali kidogo sana kwa hii nombre ya ménage.
Na hii problème ya quarantaine na juu ya coronavirus munaishi hai na mnasema mko batu mingi sana hapa.
Vraiment, c'est un problème parce que kunakuta mu salle muko 8 ménages, 7 ménages, c'est un problème. C'est pourquoi nous demandons vraiment, tunaomba wa autorité waangalie gisi watamaliza hii problème pour que kuwe diminution ya nombre ya ménage. Mais malheureusement hatuna nafasi nyingine kwenye tunaweza waweka. Mais wa autorité wajifunze, waangalie namna wanaweza fanya juu ya kuéviter ile kama vile ma mesure barrière.
Sawa sawa, juu naona nasikia tena apare msaada yenye mnapata hapa ya hizi dolari, ma problème iko mingi juu ya chakula, juu basha arrêter ma msaada walikuwa letea mabunga manini, sasa viko haya hapa na hapa sinistre.
Ndiyo, kulikuwa ka suspension kadogo juu ya distribution, mais die dans leo zile ma ONG zilianza kazi, notamment NXC, PAM na Acted walianza leo. Normalement NXC na PAM ndio walianza leo, Acted anaanza kesho wala kesho yake, mais die dans balishaanza ile activité. Je pense que zitasaidia watu kununua chakula kuko NFI na ile food kama vile chakula, je pense que vitasaidia zaidi.
Asante sana.
Asante, na mimi nakushukuru ndugu journalist.
Asante. Jambo.
Jambo sana baba.
Mama, jina lako nani?
Sina ndugu ana.
Mama, na huko kwa hii site hapa Kasenga.
Niko humu.
Huko mule. Bali kupatia makuta ngapi?
Sijue, siangali.
Wow, ujube balikupa.
Asante, nashukuru.
Sawa sawa. Awe balikupatia hii makuta unabambia nini?
Nilisema asante, nashukuru, mubarikiwe. Mkuwe mnatutembelea tena, asante tena, mibaraka kwenu. Msitusahau, tuko mushida. Tulikosa watu, tulikosa na vitu na hakuna nyumba ya kuikara ndani. Asante sana, mubarikiwe, mkuwe mnaendelea kupata.
Asante.
Amen.
Papa jambo.
Jambo.
Papa, jina lako nani?
Amuri Dieudonné.
Papa Amuri, unaweza tuambia ulipata msaada ya ngapi?
Sijajua, siangalia.
Na uangalia. Mako ulikamata vya hujui ni nini?
Subiri kwanza, subiri. Naona 15, naona 18,000 francs.
18,000 francs. Na banakuambia ni ya nini hiyo 18,000 francs?
Ni msaada wa pole ku mafuriko iliyotupata,
Na wako tu hapa mwa cité hapa Kasenga.
ndiyo bloc ya Institut d'Uvira.
Njoo kwenye huko.
Ndio.
Sasa papa nilikuwa sema eske na huko na shauria wengine bebako mwaisi tegisi bakwe na vala cash ne juu ya magonjwa ya corona.
Tena sana hata juu ya usafi wengi weko na bo sijui
Nilikuwa napenda kusema tena naona mko ba mingi sana hapa kwa hii site ya Kasenga. Sasa mbona hamna hata mbegeti ya kunawa mo mikono?
Mbegeti moja iko kule mu block yetu kuko mbegeti
Shi tuliingia hapa kumlango hakuna iko mbegeti, oro inapaswa kwa pale kumlango.
ingine inakuwaga pale vile kutia leo sijui na ingine ile pale.
Inakuwaka mimi leo hakuna. Juu ya shukurani unaweza ambia nini awe walikupatia hii kidogo?
Ewa na hawa vijana Mungu awabariki. Mimi sione wingi, naona njo kwanza ile wanaita c'est le cœur qui donne. Mungu awabariki. Prochainement wazidishe.
Ndio, asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia, shirika la Biaka na Asime walijitolea msaada kidogo, na hivi tuko Avenisha Bunda Mulongwe ku Fondation Bitakwira, na watu wa Don Bosco na watu wa hapa Fondation Bitakwira watapokelea wote hapa hapa Fondation Bitakwira. Tushafika hapa, ungana nasi zaidi utapata kujua watu hawa wa hapa ku Don Bosco na hapa ku Fondation Bitakwira watapata nini na wanaishije hapa kwenye hii site ya Kufobi Fondation Bitakwira. Basi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia tuko kwenye site ya Fobi Fondation Bitakwira, na leo tuko na chef mwenye anasimamia basinistre ba hapa Kufobi. Papa jambo.
Jambo sana.
Papa jinako nani?
Naitwa Kilimali Samuel, chef de site wa Fondation Bitakwira.
Papa hapa unaweza niambia hapa mko bangapi?
Hapa tuko na 134 ménages équivaut ya 1003 personnes.
Eske kusema sehemu hii probleme ya magonjwa ya coronavirus, eske naona sasa vile nombre ya watu ni ya mingi sana, mko mnajiprotegea na ile probleme ya corona?
Tuko na ONG ambayo iko na tusaidia kwa kututilia maji kwa ajili ya kunawa mikono, hiyo ndio inatusaidia, lakini kwa kulala watu wanalala ovyo ovyo.
Na hivi watu wanaendelea aje hapa juu naona kwa wazee wa mingi wa vilema mnaishi nabo hapa?
Bote wanaishi, tuko tunaishi nao vizuri bila tatizo, hakuna ubaguzi, aseme huyu ni mzee, huyu ni kilema au huyu ni mzima, wote wako tunaishi nao sawa sawa bila matatizo.
Na unaweza kuexplikia mtazamaji wetu activite gani yenye hapa kufobi juu naona watu wako yuluyulu sana?
Antuka activité ambayo iko hapa, tunashukuru Mungu sana, tunaona shirika ambalo linatusaidia la Biaka linatusaidia ili kwamba kupata msaada kidogo kidogo, sio kwa watu wote, ni kwa watu wachache ambao waliochaguliwa ambao wanakuja kupatia msaada kidogo wa cash.
Ni pesa?
Ndiyo.
Ni pesa ngapi?
Sijajua nombre, sio kwa sababu sijaiona, lakini najua kama ni cash kwa kadiri gisi walivyoniambia.
Sawa sawa, asante. Kama nilivyokuambia tuko na wasinistre wa Don Bosco na wasinistre wa Fondation Bitakwira, wote walikusanyika hapa Fondation Bitakwira ili kuchukua msaada kidogo ambao Biaka na Asime ni shirika ambalo liko Australia lilijitolea kuwapatia hiyo msaada wao kidogo.
Asante sana.
Ngoja tumuoji mama ambaye anashimamia wasinistre wote wa Don Bosco hapa Mulongwe. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama jinako nani?
Naitwa Moza Baruti Kabahima, niko shefu wa Don Bosco, na sisi tumefurahia msaada yenye Biaka na mwingine na msahabu jina. Tunashukuru kwa msaada walitupatia, lakini basi achie hapo, tungali pale ku site ya Don Bosco na masite zingine bazikumbuke. Tunashukuru sana kwa ile, asante.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia tulikuwa na shirika la Biaka na Asime walijitolea msaada kidogo kupatia wahanga wa mafuriko hapa kwetu Uvira. Walikuwa wanapatia wahanga wa Kavimvira kuita Msepake na wahanga wa Kasenga kuita Msepake na kufondasio Bitakwira hapa Mulongwe na Don Bosco hapa hapa Mulongwe. Kwa hiyo na ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu, na ulikuwa nami Ramla Majaliwa na nyuma ya kamera tulikuwa naye Nova Kimende. Aksanti, tukutane wiki ijayo.